Mnasemaje kwa kwaya? Wabarikiwe kwa sababu ya kutupa wimbo wa kipekee. Hawatalegea na kuna vitu ambao wamefahamu. Naomba Mungu atusaidie katika maisha ambayo tunakaa na katika nyakati hizi tumjue Mungu ambaye tunayemtumikia. Hatutumikii mwanadamu. Wanakwaya naomba kuwasihi, hatumwimbii mwanadamu. Tunaimba kwa sababu Mungu ametupa nafasi hii ili tujue kwamba sisi ni wahubiri wa kwanza, na yale ambao tunaimba yatupe matumaini katika safari hii. Siku ambao utagundua kwamba nyimbo ambao unaimba zinakufariji na zinakusaidia, sitasaidia wengi zaidi kuliko. Pamoja nami ni wangapi wanaomba kwamba Mungu huyu ambaye ni wa Elijah aliyesimama pamoja naye na akamsaidia kipindi ambayo alikuwa anahitaji, akamlisha, akatembea pamoja naye, atembee pamoja nasi katika maisha yetu. Kama hilo ndio ombi lako, ukiinua mkono naomba usimame tuombe. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye, asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa mchana wa siku ya leo. Umenena pamoja nasi, umetupa tumaini la kipekee. Tumeona watumishi wako kwenye Biblia waliyapitia magumu, machungu ndani ya mawe yao, lakini Mungu hawakukuacha. Tunaomba sisi kama wanakwaya pamoja na kanisa hili, wazee wa kanisa pamoja na watoto wetu, tunapokuja kila Sabato kwa sababu ya kutafuta uso wako, tufanye kusimama imara ili tupate kukutambua Mungu, tuweze kukuabudu kwa ukweli na haki zako, ili kwamba hatua ambao tunaochukua kila wakati unapozungumza pamoja nasi, Mungu tubadilishe na neno lako. Nyimbo zako ambao zinaoturekebisha na kutuunganisha pamoja nawe, tunaposisikia na wengine tunaposiimba, siweze kutupa tumaini na situbadilishe ndani ya maisha yetu. Zidi kuwa pamoja nasi hata kipindi ambao Mungu tumesimama, tunapohitaji utembee pamoja nasi, tunapohitaji uwe Mungu wetu. Tunaomba Mungu usituache, kutana na mahitaji ya watoto wako. Kuna wale ambao Mungu wanasumbuliwa na magonjwa, kuna wale ambao wanatafuta kazi, kuna wale Mungu wanasongwa na maisha ya familia zao.